Yesu asifiwe sana. Karibuni wasikilizaji wapendwa, kwenye vipindi vyetu vya Divai Mpya katika Kiriba Kipya. Mimi naitwa Askofu Victor Tadeus Chisanga. Miongoni mwa wahudumu katika huduma hii ya Divai Mpya katika Kiriba Kipya. Leo Divai Mpya ni nini? Leo hebu tuangalie ni nini maana ya uamsho. Watu wengi tunazungumzia uamsho, uamsho, uamsho. Umeandikwa kwenye Biblia uamsho ni nini? Umeandikwa tofauti kabisa na watu wengi wanavyosema, kwa sababu uamsho kibiblia umeelezwa kinaga ubaga. Waingereza wanasema black and white, wazi wazi katika kitabu cha Zekaria sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Siri ya uamsho iko pale. Siri ya uamsho iko pale. Nitasoma. Tusikilize kwa makini sana. Uamsho unaosubiriwa ni nini? Kwa kifupi tu, kwanza, anayeamshwa ni mtu aliyelala. Andiko moja nasema, mtajuaje kwamba ninyi mtajua? Maandiko yanasema, je, unajuaje kwamba una moyo uliothabiti lakini umelala usingizi? Kuna watu wenye mioyo iliyothabiti lakini wamelala usingizi, ndio ambao mafundisho ya uamsho yanatakiwa yawaendee waamke. Sasa uamsho ni mafundisho ya uamsho, yanafundisha nini? Ni kitu gani kinamwamsha mtu ambaye amelala usingizi? Ni kitu gani kinachomwamsha mtu aliyelala usingizi wa kiroho? Waswahili wanasema usingizi wa pono wa kiroho. Wako wenye mioyo iliyothabiti lakini wamelala usingizi wa pono wa kiroho. Hao ndio Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu, Mungu anayetupenda wote, anawaletea mafundisho ya uamsho. Uamsho. Sasa tusome hapa, hebu sikiliza. Biblia inasema hivi, na yule malaika, nasoma pale, nasoma kitabu cha Zekaria sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Ninasoma nipamalie, alafu nitarudia kupafafanua. Anasema hivi, na yule malaika aliyesema nami akanijia mara ya pili akaniambia, kama mtu sore, naomba nirudie, nimekosea kidogo, samahani kabisa, site yangu inanisumbua, mniwie radhi. Na yule malaika aliyesema nami akanijia mara ya pili akaniamsha, akaniamsha, nasema uamsho sasa, sikiliza, akaniamsha kama mtu aamshwavyo katika usingizi wake. Mstari wa pili, akaniuliza unaona nini? Yaani baada ya kuamshwa, huyu anayeamshwa anaitwa Zerubabel. Akaamshwa, Zerubabel, unaona nini? Akaniuliza unaona nini? Baada ya kumwamsha. Kumbe Zerubabel alipoamka hivi aliona mbele yake kitu kipya, ndio uamsho ule. Sasa sikiliza, ni kitu gani? Nikasema nimeona, natazama kinara cha taa cha dhahabu tupu, nacho kina bakuli juu yake na taa zake saba juu yake, tena iko mirija saba ya kuleta mafuta kwa taa zote zilizo juu yake, na mizeituni miwili karibu yake, mmoja upande wa kuume wa lile bakuli na mmoja upande wa kushoto. Huo ni mstari wa 3. Tunakwenda mstari wa 4. Nami nikajibu, ni Zerubabeli huyo anauliza. Nami nikajibu nikamwambia yule malaika aliyesema nami, yule aliyemwamsha, nikasema, e Bwana wangu, vitu hivi ni nini? Yaani bakuli la mafuta, taa saba, mirija, kulia mzeituni wa kuume, kushoto mzeituni wa kushoto. Ni nini hivi vitu?
Ndipo malaika aliyesema nami akajibu. Ye Zerubabel adhani anaambiwa. Sikiliza bomu hapa. Ndipo malaika aliyesema nami akajibu akaniambia, hujui vitu hivi ni nini? He? Hujui vitu hivi ni nini? Akambadilikia, ni Yesu. Wewe hujui hivi? Hujui hivi? Zakaria, sio Zakaria, Zerubabel. Nikasema, akasema, la bwana wangu. Akaniambia akasema. Sasa yeye hapa Zerubabel bado anadhani ataambiwa. Sikiliza. Nikasema, la bwana wangu. Akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Sikiliza jibu alilompa Zerubabel. Anataka aambiwe hivi vitu vitatu alivyoviona, kinara cha taa na makorokoro mengi yale, mzeituni wa kuume na mzeituni wa kushoto, ni nini hivi? Na makorokoro yote yale, bakuli la mafuta, mirija saba, taa saba, ni nini hivi? Yesu akamwambia akasema, roho, asema yule nguvu, roho wa nguvu ndio roho wa maarifa. Nguvu ni roho wa maarifa, ane mwenye nguvu za kutoa mwilini kutuingiza rohoni. Akasema ukitaka kuyajua haya, nguvu haitoshi na uweza hautoshi. Yaani roho wawili hawatoshi kujua. Yaani mfungo wa siku moja na siku mbili kwa juma havitoshi. Ndio maana si kwa nguvu wala si kwa uweza. Nguvu ni roho wa maarifa, ndiye ana nguvu ya kushinda mwili, hata ujikane uanze kufunga. Nguvu ni kushinda mwili. Wakristo wenye nguvu na ambao ni wafungaji wameushinda mwili, ndio roho wa maarifa. Na uweza ni roho wa pili, roho wa uweza ambaye anatuwezesha kuzikataa tamaa za kidunia. Sasa hapa Yesu anamwambia Zerubabel, si kwa nguvu ya roho wa maarifa wala si kwa uweza wa roho wa uweza. Hawa peke yao hawajatosheleza ujue siri ya haya mambo, bali unahitaji roho wote saba. Si kwa nguvu, si kwa uweza, bali kwa roho wangu, roho wa Kristo wote saba wawe ndani yako, ndio utakapojua. Sasa naomba tugeukie hapa. Hapa tuangalie mchoro wetu hapa. Kuna mchoro wetu hapa, Roho Mtakatifu ametuandalia mchoro mzuri sana, tuangalie kwa makini hapa. Siri ya uamsho ambacho tumekisoma hapa kwa maandiko hapa. Tukianza mstari wa pili, akaniuliza, yani huyo malaika akamuuliza Zerubabel, unaona nini? Unaona nini? Kumbe mbele yake Zerubabel alikuwa amewekewa kitu hiki kwenye maono. Unaona nini Zerubabel? Zerubabel akasema, nimeona natazama kinara cha taa, sorry, kinara cha taa cha dhahabu tupu. Hiki mpaka hapa, kinara cha taa cha dhahabu tupu. Ehe. Alafu nacho kina bakuli juu yake. Hili hapa bakuli lina kazi gani? Ni bakuli la kubeba mafuta kutoka wapi? Tutaangalia kutoka huku na huku. Hivi ni nini? Sikiliza. Anasema nacho kina bakuli juu, kina bakuli juu yake na taa zake saba juu yake, na taa zake saba Juu yake. Bakuli hii kinara kina bakuli kina taa saba juu yake. Tena iko mirija saba ya kuleta mafuta kwa taa zote zilizo juu yake. Tena iko hii mirija hii saba ya kuleta mafuta toka kwenye bakuli kupeleka kwenye zile taa, ili taa ziwake. Bila mafuta haziwezi kuwaka. Akasema na mizeituni miwili karibu yake, mizeituni miwili, huu hapa na huu hapa, na mizeituni miwili karibu yake, mmoja upande wa kuume wa lile bakuli, na mmoja upande wa kushoto, na mmoja upande wa kushoto. Nami nikajibu nikamwambia yule malaika aliyesema nami, nikasema, e Bwana wangu, vitu hivi E Bwana wangu, vitu hivi ni nini? Ndipo malaika aliyesema nami akajibu akaniambia, hujui vitu hivi wewe Zekaria, askofu mzima, tena askofu mkuu? Ajabu kabisa wewe Chisanga, askofu mkuu, hujui hivi? Nashangaa sasa, waskofu wako ni wa nini? Hujui hivi? Wewe mchungaji kabisa, unachunga kanisa, hujui hivi ni nini? Na kushangaa. Ni Yesu akawa anamshangaa Zerubabel. Nataka nikwambie. Akasema, akaniambia, hujui vitu hivi ni nini? Nikasema, la, Bwana wangu, sivijui. Akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli. Hili ndio neno la Bwana kwa Zerubabeli. Kusema si kwa uweza, yani sio kwa roho wa uweza, yule roho wa pili, wala si kwa nguvu, yule roho wa kwanza, roho wa maarifa yule, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Yani si kwa roho wa uweza wa roho si kwa roho wa uweza wa roho maarifa ambayo ndio roho wa nguvu, bali kwa roho wangu. Kila roho uwe naye ndani yako. Kila roho uwe naye ndani yako. Tunazungumza uamsho ni nini? Sasa tuangalie. Sasa tuangalie hapa tena. Sasa tuelezane kwa kinaga ubaga juu ya uamsho. Uamsho ni nini? Uamsho unaamshwa. Tazama. Yaani ukifumbua macho ya kiroho ukajua siri ya setup hii, siri ya kitu hiki, jumla ya kitu hiki, ukajua, maana ndio umeamka kiroho. Vinginevyo kama hujui siri ya hiki kitu, anasema bado umelala usingizi, umeuchapa usingizi wa pono, humjui Mungu. Kwa sababu huyu ndio Mungu. Anasema uzima wa milele wakujue we Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo mtuma kama mwana alete neno, na uliyemtuma kama Roho Mtakatifu alete nguvu. Siri ni kujua Mungu wa pekee wa kweli, Mungu mmoja wa pekee wa kweli aliyemtuma Roho Mtakatifu atuletee neno, aliyemtuma mwana atuletee neno, na akamtuma Roho Mtakatifu atuletee nguvu. Hapa ndani ya mabano, Mungu wa pekee wa kweli, yamkini kama vile anasimama baada ya nafsi ya Baba, maana Mungu amekaa kiajabu vile, lakini system hii ndio Mungu mmoja. Mungu mmoja ni Baba, Mwana, Roho Mtakatifu na roho saba za Mungu. Zote hizi kwa ujumla ndizo Mungu mmoja. Siri ni kwamba Mwana anaitwa Yesu Kristo, Baba hapa Mwana anaitwa Yesu Kristo. Ni katika kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21. Yesu ni jina la Baba. Katika Yohana sura ya 5 mstari wa 43. Yohana 5 mstari wa 43.
Baba anaitwa Yesu Kristo. Na hata katika kitabu cha Yohana sura 17 mstari wa 11, Baba anaitwa Yesu Kristo. Roho Mtakatifu naye anaitwa Yesu Kristo. Katika kitabu cha Yohana sura 14 mstari wa 26, Roho Mtakatifu anaitwa Yesu Kristo. Mathayo, narudia Mathayo 1 mstari wa 21, Mwana anaitwa Yesu Kristo. Yohana 5 mstari wa 30, Yohana 5 mstari wa 43 na Yohana 17 mstari wa 11, Baba anaitwa Yesu Kristo. Na katika Yohana sura ya 14 mstari wa 26, Roho Mtakatifu anaitwa Yesu Kristo. Sasa akasema huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atamleta kwenu kwa jina langu, kwa jina la Yesu. Sasa Roho Mtakatifu ni jumla ya roho saba za Mungu, which means kama huyu ni Yesu, Roho maarifa naye ni Yesu, Roho uweza naye ni Yesu kwa jina, Roho Bwana ni Yesu, wa hekima ni Yesu, wa ushauri ni Yesu, sorry, wa ufahamu ni Yesu, wa ushauri ni Yesu, na wa kumcha Bwana ni Yesu. Kwa hiyo hata roho zote saba za Mungu kila moja kwa jina ni Yesu. Utatu Mtakatifu, kila nafsi jina lake ni Yesu. Kwa hiyo jina la Yesu Kristo ni jina la Mungu lipitalo majina yote, ni jina lilozitukuza nafsi zote na roho zote za Mungu. Uamsho ni nini? Uamsho ni kujua Utatu Mtakatifu na roho saba za Mungu kwa undani mkamilifu. Uzima wa milele ni huu wa kujua Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Wa kujua Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma kama mwana na kama Roho Mtakatifu. Yeah. Ni Roho wa Mungu hapa anatufundisha tujue uamsho ni nini. Uamsho ni kuona. Kuona nini? Kuona ni nini? Kuona ni kujua. Kujua nini? Kujua siri. Siri gani? Siri ya Utatu Mtakatifu na siri ya Roho Mtakatifu. Siri ya Utatu Mtakatifu na siri ya Roho Mtakatifu. Siri ya Utatu Mtakatifu ni kwamba kuna Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kazi zao, Mwana kwanza, Baba kutubatiza kwa jina la Baba, yani kutuzamisha katika mafundisho juu ya siri ya maombi. Mwana kazi yake ni kutubatiza kwa jina la Mwana, yani kutuzamisha katika neno, kujua siri ya neno la Mungu. Kutubatiza, kazi ya Roho Mtakatifu ni kutubatiza kwa jina la Roho Mtakatifu, yani kutufundisha tujue siri ya sauti ya Mungu, ndoto na maono. Kwa hiyo ni kuamini Mwana Baba ni kuamini maombi ya dhabihu, Mwana ni kuamini neno la dhabihu, na Roho Mtakatifu ni kuamini sauti ya Mungu kwa dhabihu. Ina maana gani? Ina maana kwamba bila dhabihu, dhabihu ni kufunga. Itoeni miili yenu ya dhabihu, yani fungeni, sio fedha. Wanasema dhabihu ni fedha. No, dhabihu ni mwili uliotolewa katika mifungo. Kwa hiyo maombi ya dhabihu, maombi ya kufunga, kama ukiwa unaomba umefunga, ndipo unampata Mungu Baba. Kama unasoma neno umefunga, ndipo unapata Mungu Mwana ndani yako. Kama unatafakari ndoto na maono na kutafasiri ukiwa na dhabihu umefunga, ndipo unapompata Roho Mtakatifu. Lakini bila dhabihu haingii hata moja. Sasa ni dhabihu gani? Ni dhabihu idumuyo. Dhabihu idumuyo yani ni mfungo unaodumu. Ebrania sura ya 10 mstari wa 12. Dhabihu idumuyo. Uwe na utaratibu udumuo wa kufunga. Sasa huu Utatu Mtakatifu unatudai kwamba angalau tuwe na siku tatu za kufunga. Farisayo alifunga siku mbili kwa juma. Siku mbili. Kumbe moja ikabaki. Kwa hiyo akakataliwa. Maandiko katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 20 anasema haki zenu sipozidi haki za Farisayo. Alikuwa anafunga siku mbili kwa juma. Bila kuzidi hapo hamwezi kuona ufalme wa Mungu. Kwa hiyo tukifika siku tatu kwa juma, haleluya, Utatu Mtakatifu unakuwa umetulia ndani yetu.
Na kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba nafsi ya Baba inaingia ndani yako unapokuwa na dhabihu ya siku 3 kwa juma. Nafsi ya Mwana inaingia ndani yako unapokuwa na dhabihu ya siku 3 kwa juma. Na nafsi ya Roho Mtakatifu nayo inaingia ndani yako unapokuwa na dhabihu ya siku 3 kwa juma. Kwa hiyo ufungaji wa siku 3 kwa juma, no wonder, si ajabu, ndio maana hata Paul baada ya kuokoka tu siku 3 kavu. Haleluya. Lakini dhabihu dumuyo sio iwe kavu, hapana. Dhabihu dumuyo ni kwamba ni dhabihu laini, yaani katika milo mitatu acha miwili kula moja. Kama una milo miwili kwa siku, acha moja ubaki na moja. Kama una milo 10 kwa siku, acha 9 baki na moja. Swala uwe na mlo moja kwa siku, ndio unakuwa umefunga. Ukila milo miwili kwa siku hujafunga, unajidanganya mwenyewe. Kwa hiyo uamsho ni kujua kwa undani. Hapa ni kwa juu juu, haya maelezo ni juu juu. Yako mafundisho ambayo yanatuzamisha kwa undani mno kujua siri haya mambo, siri hasa hizi roho saba za Mungu. Kuna mafundisho mengi mno, maana roho saba ndiyo hata siri ya Sabato. Sabato siku 7. Mungu aliumba siku 7. Yaani Mungu anataka tende kazi ndani yetu siku zote 7. Unapofunga siku moja kwa juma, make Mungu anatenda kazi ya kutengeneza siku moja tu kwa juma. Sasa wewe lini utamalizika kutengenezeka? Hakuna kitu kama hicho. Ili umalizike kuumbika ndani yako, uungu ukamilike, uumbike ukamilike ndani yako, ni lazima uzitukuze hizi roho zote 7 ndani yako. Alafu la mwisho nini? Amri 10 za Mungu. Amri 10 za Mungu. Ya kwanza ni amri ya Roho Mtakatifu. Pale Kumbukumbu la Torati sura 5 mstari wa 6 na wa 7 ni unenaji wa Roho Mtakatifu. Na mstari wa 8 mpaka mstari wa 9 kama sijakosea ni unenaji wa Mungu Mwana. Ndio amri ya pili. Amri ya tatu ndio amri ya Mungu Baba. Kwa habari ya amri 10 za Mungu tutakuja kuonaga huko mbele. Sasa katika amri 10 za Mungu tunasema 3 ni za Utatu Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Mwana na Baba. Zimebaki amri 10. Amri 10 kuna Roho Maarifa, amri ya Roho Maarifa, amri ya Roho wa uweza, amri ya Roho wa Bwana, amri ya Roho hekima, amri ya Roho ufahamu, amri ya Roho shauri na amri ya Roho kumcha Bwana. Kwa hiyo kuna amri 7 za Roho 7 za Mungu na amri 3 za Utatu Mtakatifu. Jumla ndio amri 10 za Mungu. Hili somo Roho Mtakatifu atakuja kutufundisha siku nyingine. Tunahitaji tuwe fresh vizuri. Na leo Roho Mtakatifu aliniambia kabisa kwamba usifundishe kwa habari ya amri 10 za Mungu. Alinikataza, asingenikataza ningeanza sasa hivi kufafanua juu ya amri 10 za Mungu. Akaniambia leo usifafanue juu ya amri 10 za Mungu. Leo usifafanue. Kwa hiyo leo nimeweka pause ili kumtii Roho Mtakatifu. Aliniambia kwamba leo usifundishe siri ya amri 10 za Mungu. Kwa leo naona tuishie hapa. Tumepata glance, yani tumepata angalau picha ya nini maana ya uamsho. Uamsho ni kuamshwa umuone Mungu aliye moja katika Utatu Mtakatifu na roho zake 7. Haleluya. Mwingine anasema hapo hapo na ndani ya humo kuna hata huduma 5, na ndani ya humo kuna hata karama 9 ndani ya uungu wa Mungu aliye moja. Mungu awabariki sana kwa siku ya leo. Ni kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu, tuonane siku nyinginezo. Naitwa Askofu Victor Tadeus Chisanga, simu yangu 0754 31 18 78. Karibuni katika masomo ya Divai Mpya katika Kiriba Kipya, ambao ni ujumbe mpya wa Bwana kwa ajili ya mwili wa Kristo.